Kwa hakika katika mkoa wa Ruvuma tunayo heshima na fahari kubwa kwamba barabara ya Namtumbo Tunduru Mangaka yenye urefu wa kilomita 324.6 hii imekamilika kwa kiwango cha lami, na hii gharama yake imekuwa ni bilioni 323.4. Hatuna budi kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha ukamilifu wa barabara, ujenzi wa barabara ya Mbinga Mbamba Bay, na hii ina urefu wa kilomita 66 kama mnavyofahamu, nayo ni kwa kiwango cha lami na imegharimu jumla ya shilingi bilioni 129.3. Hatuwezi kusema kwenye eneo hili la miundombinu vya kutosha bila kuzungumza kukamilika kwa daraja la mto Ruhuhu lenye urefu wa mita 98.01 na ambalo limejengwa kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 6.172. Kama mnavyofahamu, swala hili la miundombinu ya barabara niliyosema likiwemo daraja la Ruhuhu, yote yamekwenda kuunganisha mkoa wetu na maeneo yake sasa yote yaweze kufikiwa kwa urahisi, lakini pia wananchi waweze kusafirisha mazao yao na huduma zao zingine, kuwafikia huduma zingine za jamii kwa urahisi zaidi. Kwa mfano, daraja la Ruhuhu nikilitumia kama mfano, hili linaunganisha wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, lakini na wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Wananchi wetu wa mikoa hii miwili kwa miaka mingi wamekuwa wakitaabika mno, mpaka pale ambapo mto upo, ambapo ndo daraja sasa limejengwa. Kwa hakika wananchi wametaabika muda mrefu, na kukamilika kwa daraja hili kumetoa tu sio urahisi wa huduma za jamii, lakini hasa kuchachua maendeleo ya kiuchumi kwa wananchi wetu hao. Kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 37.09 zimetumika kwenye ujenzi na upanuzi wa kiwanja chetu cha ndege cha Songea. Na hili nalo hatuna budi kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha, lakini kuharakisha ukamilishaji wa kiwanja hiki ambacho ni muhimu mno, sio tu kwa uchumi wa Ruvuma, lakini kwa mikoa jirani pia ya nyanda za juu kusini na kusini. Hadi sasa hivi tulianza na idadi ya ndege mbili kwa wiki, lakini sasa tuna safari tatu zinazounganisha mkoa wetu wa Ruvuma, lakini pia mikoa jirani kama Njombe na Dar es Salaam kwa usafiri wa anga, hali ambayo inasaidia sana kuboresha swala la mapato na ufanyaji biashara na muunganiko wa mkoa wetu na nchi za nje kupitia viwanja vya ndege.